Pendwa mtazamaji wa Msimbazi TV, na kukaribisha katika chaneli yako pendwa ya Msimbazi TV, ambapo hivi sasa tunakuletea simulizi mbalimbali za mtiririko kuelekea kwenye mechi ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika kati ya Simba Sports Club na Al Ahly. Simulizi hii imeandaliwa na Baraka Mbolembole na kusomwa nami Jalema Tize. Mei 29 mwaka jana, klabu ya Borussia Dortmund inayoshiriki ligi kuu Ujerumani maarufu kama Bundesliga ilitangaza kuachana na wachezaji watano. Mmojawapo alikuwa Anthony Modeste, mshambulizi huyo mzaliwa wa Cannes, Ufaransa, akiwa na umri wa miaka 35, alikuwa anahitimisha safari yake ya miaka 16 kucheza soka barani Ulaya. Ijapokuwa kwa kipindi kifupi, mwaka 2017 alijiunga na klabu ya Tianjin inayoshiriki ligi kuu China. Soka la Afrika ni kitu kipya kwa mshambulizi huyo aliyejengeka kimwili. Alijiunga na Al Ahly mwanzoni mwa msimu huu akitokea Dortmund, lakini hadi sasa amechezea timu hiyo ya Cairo jumla ya michezo 9 tu na kufunga mabao 4, likiwemo bao muhimu la dakika 30 za ziada kwenye mchezo wa fainali ya Super Cup dhidi ya Modern Future kwenye ushindi ambao Al Ahly walipata kwa goli 4-2. Nguvu, uwezo wa kumiliki mpira, kugeuka haraka na kupiga mashuti yenye mwelekeo. Modeste alicheza kwa dakika chache dhidi ya Simba wakati wa michezo ya robo fainali ya ligi ya kandanda Afrika maarufu kama African Football League Oktoba mwaka jana. Modeste amefunga mara mbili mfululizo, kwa mara ya kwanza akiichezea Al Ahly kwenye michezo miwili iliyopita ya ligi kuu Misri. Alifunga mojawapo ya mabao matano ya mashitani hao wekundu wa Cairo kwenye mchezo dhidi ya Baldiat Al Mahara, na alifunga pia bao la uongozi kwenye kichapo cha mabao 4-3 kwenye mchezo wao wa mwisho kuchezwa na Al Ahly wiki iliyopita. Majeraha ya nyama za paja yanatajwa kuathiri kiwango cha Modeste katika mwanzo wake wa kucheza soka la Afrika, lakini kitendo chake cha kuanza kwenye michezo yote mitatu ya mwisho ya wababe hao wa soka la Misri, Enock Inonga, Baka na Che Malone kwa pamoja wanataraji kukutana na Modeste aliyerejea kwenye utimamu wake wa kawaida wa kimwili. Walinzi hao wawili wa Simba wanatakiwa kujisahihisha kwenye mchezo wao licha kucheza vizuri. Inonga, mlinzi wa kimataifa kutoka DR Congo, na Mkameruni Che Malone bado anahangaika kujenga mahusiano imara. Wanatakiwa kuzungumza mara kwa mara na kuacha kufuatana kama ilivyokuwa akicheza kwenye michezo iliyopita. Modeste anapenda zaidi kubaki ndani ya eneo la hatari na kusubiri kumalizia mashambulizi ya timu yake. Amekuwa hatari kwenye michezo ya karibuni akiwa pamoja kwenye safu ya mashambulizi akiwa na Wessam Abu Ali na Hussein El Shahat. Wessam na Shahat wamekuwa wakimzunguka Modeste, ndio maana kwenye michezo miwili iliyopita ya Al Ahly wamefunga mabao 8 huku nyota hao watatu wakiwa wamefunga jumla ya mabao 7. Kwa mchezaji aliifungia FC Cologne jumla ya mabao 70 kwenye michezo 145 sio wa kawaida. Ni wakati wa Simba kuendelea kuwasoma wapinzani wao, huku kila mchezaji kwa upande wake akifanya hivyo ili kujua baadhi ya mbinu za wachezaji wa Al Ahly. Pestau amepoteza nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza kutoka na kuimarika kwa kiwango cha Modeste. Kucheza kwake Nice, mahala alikoanzia taaluma yake mwaka 2007, Angers, Bordeaux na Bastia za kwao Ufaransa, kisha Hoffenheim, FC Cologne na Dortmund za Ujerumani. Kwa mshambuliaji Modeste moja kwa moja kutamfanya kuwa mchezaji mwenye wasifu mkubwa zaidi wakati Simba na Al Ahly zitakapokutana Ijumaa ya wiki ijayo pale dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Akiwa ameshinda mataji matatu tu kwenye karia yake ya uchezaji, huku mawili akishinda kwenye kikosi cha Al Ahly. Modeste sio kwamba ni mchezaji muhimu tu kwa sasa kwenye safu ya ufungaji katika timu hiyo ya Misri, bali ni mchezaji mwingine ambaye safu ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi wanatakiwa kumtazama kwa umakini mkubwa. Uzoefu wake kwa sasa ni muhimu kuliko kiwango chake cha utimamu wa mwili. Anajua namna ya kuruka juu na walinzi wa timu pinzani na kucheza mipira.
Moja kati ya matatizo ya haraka kwenye kikosi cha Simba msimu huu ni namna kucheza na kudhibiti mipira ya wazi kama vile kona, cross na mipira ya adhabu ndogo. Na Modeste ni mchezaji hatari sana kwenye kufunga mabao ya kichwa. Al Ahly pia hutegemea mbinu za kucheza mipira ya wazi ili kumaliza mechi, na sasa Simba wanakutana na mabingwa hao watetezi, huku kikosini wakiwa na mchezaji special wa kumalizia mbinu zao hizo za hatari pindi zitapofanya kazi. Kutoka Nice, Bordeaux, Hoffenheim, Köln, Dortmund hadi Al Ahly ya Cairo, Anthony Modeste ni mtu mwingine wa kuchungwa sana na Simba kwenye michezo yao ijayo ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika mwisho wa wiki ijayo dhidi ya mabingwa watetezi Al Ahly. Ndugu mtazamaji wa Msimbazi TV, unafikiri Modeste anaweza kuizuru Simba yenye Inonga Varane na ukuta wa Yeriko Che Fondoh Malone? Tukutane kesho kwenye kona ya simulizi ambayo imekuwa ikiandaliwa na Baraka Mbolembole na kusomwa nami Jalema TZ. Na kukumbusha tu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, like, comment na kushare pia. Msimbazi TV, sisi ni nguvu moja. Asante sana.